Hello Tanzania, hello Dar es Salaam, Afrika Mashariki na Kati, karibuni sana. Tunafahamu tunakaribia kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka na kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu inshallah tutafanikiwa kuona mwaka mpya wa 2025 kwa kile ambacho Allah ametujalia sisi sote. Karibu sana, naitwa Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama. Upande wangu wa kushoto ninaye Ibrahim Ame, nyota wa Mashujaa FC, center half huyu. Tutazungumza naye kile ambacho anaweza kutueleza. Tutazungumza mambo mengi kuhusu mwaka huu 2024, matarajio yake kuelekea mwaka 2025, baadhi ya mambo kwenye kikosi kwa sasa na michezo ambayo hivi karibuni wameicheza. Kuna vingi ambavyo tunavyozungumza hapa na Ibrahim Ame. Karibu sana. Kuna vingi vya kujifunza na kufurahi pia. One of the best interview ambazo huenda pia hujawahi kuzisikia. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uko sawa?
Alhamdulillah.
Kheri kabisa.
Heri kabisa.
Familia?
Wote hawajambo, namshukuru Mwenyezi Mungu azidi kuwalinda huko alipo.
Alhamdulillah bil alamin.
Naam.
Sawa. Ibra, mwaka unaelekea kutamatika huu 2024. Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutauona mwaka 2025 kwa rehema zake.
Inshallah.
Tutaweza kuona mwaka 2025. Huu mwaka nataka unieleze kifootball kwako umekuwa ni mwaka mwema kiasi gani kwenye career yako?
Kwanza napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kwa hai mpaka sasa hivi. Hii ni neema. Kuna watu wameitaka na Mwenyezi Mungu hakuwajalia kuona siku mpaka ya leo na mwaka tangu unaanza na mpaka unaendelea kukaribia kumaliza. Lakini napenda kushukuru Mungu pia akanijalia msimu mzuri, msimu ambao nimepata mafanikio na mafanikio kila mtu ameona kwa jitihada ambazo Mwenyezi Mungu yeye kanijalia na mimi baada ya kumuomba sana na kujituma uwanjani.
Sawa. Kwenye mwaka huu 2024 nataka uniambie mchezo mgumu ambao mwaka huu umecheza ukiwa Mashujaa.
Kwa mwaka huu mchezo mgumu ambao nimecheza ni mchezo wa Yanga ambao mchezo wetu uliopita wajuzi tumefungwa 3-2.
Juzi tu hapo.
Ni mchezo ambao umenikuta katika hali ambayo sikuizoea, lakini kama mchezaji haitakiwi utoe sababu aina yoyote. Ni mchezo mgumu kwa sababu Yanga ni timu nzuri, Yanga ni timu ina wachezaji ambao ni wazuri kila idara. Kiufupi wamekamilika na benchi la ufundi. Pia viongozi wao wanajua nini maana mpira. Kwa hiyo tumekutana na wakati mgumu katika mechi ya Yanga na mchezo ukawa mgumu zaidi.
Kwa nini ulikuwa mchezo mgumu? Nini ambacho kilikuta ambacho hujakitarajia moja kipata siku nyingi?
Naamini tulikuwa tumejipanga sisi na plani yetu. Na tumefanya plani yetu kupitia kutokana na madhaifu ya Yanga, lakini kiukweli tulipoenda uwanjani tumekuta plani ya Yanga imekuwa bora kuliko sisi.
Mkachemka.
Kwa tukajikuta tuko katika wakati ambao hatujui tufanye nini, na mwalimu wetu anatuelekeza kile kitu tunaenda kukifanyia. Tukenda kukifanyia kile kitu, mwalimu baada ya kutuelekeza tunapata goli, lakini baadaye inaondoka. Yani tumekuwa kama tunaingia katika mfumo ambao tumeufanyia plani alafu tunatoka kutokana na ubora wa Yanga, sio sisi. Wanatulazimisha tufanye makosa na tunafanya, basi wanatuadhibu, na hichi ndio kilichotukuta, wakapata ushindi. Umekuwa mchezo mgumu kihivyo na hizi kupata magoli ya mapema na sisi kama kuonesha hatuko tayari, basi ndio football, na nawapongeza Yanga kwa hilo.
Sawa sawa. Tangu Januari mpaka hii Disemba, mchezo mgumu upata Disemba.
Ya, nimeupata defense.
Sheikh, una bahati?
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Una bahati sana.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kufika siku zote hizo mpaka kuja kupata kitu kigumu alafu unakiona na unakiongelea ni jambo ambalo linaleta nini picha nzuri, kwa sababu usifiche kitu ambacho kina ukweli. Unatakiwa kwenye ukweli uongee ili upate kujifunza na wengine wajifunze. Hey.
Sawa sawa. Nataka uniambie kitu cha furaha ambacho mwaka huu umekipata.
Kitu cha furaha kwanza pia alhamdulillah nimepata tunzo kwa mara ya kwanza katika mchezo wa kwanza ambao mchezo nilipigana, mchezo wa Dodoma, na sikutarajia kama kutakuwa kuna tunzo ya aina yoyote, lakini nimepata tunzo na yes, man of the match.
Ya man of the match.
Na isitoshe nikasema bado, nikazidi kumuomba Mwenyezi Mungu. Baada ya furaha ya mchezo wa Dodoma, nikaja tena baada ya michezo miwili nikacheza na Azam. Mwenyezi Mungu amenijalia nikapata tunzo, nikasema bado kama mchezaji na kama mtu ambaye namuomba Mwenyezi Mungu kila siku, kuna mechi nyingi. Kwa hiyo pia nikazidi kumuomba tena Mwenyezi Mungu tena mchezo wa Namungo baada ya kurudi national team kufuzu AFCON, nimekuja nikaonesha maana ya kuitwa national team na wenzangu kuwa motivate na wao wanaweza kupambana kufika kama mimi, nikaonesha kwa sababu gani mimi nimeitwa. Kwa hiyo nikajituma ili kwa vitendo kwamba nikipata mimi tunzo timu yangu nayo Na wachezaji wangu waone kwamba Ame anafanya nini na sisi tufanye, ili Ame kama kapata tunzo na sisi tukapambane tupate tunzo ili timu yetu iendelee kuwa bora, kwa sababu mnapopambana nyinyi wachezaji wote kwa 100% mkagombania ile tunzo, naamini kinatokea kitu kizuri ndani ya uwanja, kwa sababu mnaenda kufanya kazi 100%. Hiyo ni furaha yangu kuona na imefanikiwa. Cha pili ni kwamba mpaka sasa hivi tuna nafasi nzuri kwenye ligi, na furaha yangu sisi na furaha yangu mimi na wachezaji wenzangu ni zaidi kufika pale ambapo tulipo, tunapiga hatua zaidi.
Sawa sawa. Bana, mwaka huu 2024 tuzo mbili tatu za tuzo tatu za man of the match zimekukosha sana hivi.
Tunzo tatu. Ya, alhamdulillah tunzo tatu, na nikifika nyumbani kwamba napokewa sasa. Kama mwanangu ananiambia baba karudi, nataka kombe langu, maana anaita kombe.
Analeta kombe.
Kama mama nataka na yeye aishike apige picha kwa sababu furaha ya mwanawe.
Snap snap kidogo pakeze pia.
Yes, japo sio mambo yake lakini inakuwa kumbukumbu nzuri.
Kabisa.
Kwa ni furaha kweli kupata tunzo, ni furaha, ni furaha, ni furaha, na nimeendeleza amani ya mke wangu katika moyo wake kuniamini kwamba mume wangu anaenda kufanya kazi, tuzidi kumwombea.
Sawa sawa. Amina inshallah. Mwaka unaofuata ni 2025. Zimesalia siku chache kwenda kuupindua. Inshallah tunaweza tukauona mimi na wewe Ibrahim.
Inshallah.
Nataka uniambie matarajio yako kwenye upande wa mpira wa miguu kwenye career yako kwa mwaka unaofuata.
Kwanza naweza kusema nashukuru zaidi kwa Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mwaka huu niende nikauone, na nilipofika na natarajia kuona mpaka mwisho, na Mungu anijalie afya njema na anijalie na uzima niendelee na kazi hii, kwa sababu kuna mambo mengi yanaweza kutokea hapa kati. Namuomba Mwenyezi Mungu vile vile anijalie niendelee na msimu bora, msimu ambao kwa mimi napigania nipate tunzo zaidi kwa kuweka historia na malengo yangu zaidi yaendelee. Sababu sisi wachezaji wa Tanzania tunapata vitu ambavyo tunastahiki. Kikubwa ambacho kwa mchezaji unatakiwa upate makombe, upate nini, lakini inategemea na timu, lakini hata ukipata tunzo inaonyesha jinsi gani wewe unapambana na jinsi gani ambao unapigania kazi yako. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kunijalia msimu mzuri kwa mwaka unaokuja, na raundi ya pili tumalize salama, timu yetu tuiache salama na tuibakishe salama kama tulivyoikuta.
Sawa sawa. Unatamani mwakani labda baada ya msimu kutamatika mwezi wa 5 pale, labda kutafuta changamoto mpya?
Hapana, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kukaa na viongozi, napenda kukaa na wachezaji, na pale ninapokaa katika timu ni miongoni, mimi napenda timu nibebe katika nafsi yangu na moyo wangu. Kwa hiyo inapofika wakati mimi kusema naondoka katika timu, sijawahi kufikiria hicho kitu, lakini inapofika sasa nahitajika lazima kuondoka, basi nitaondoka, na timu zote ninazoondoka naondoka kwa wema, na mpaka kesho tunaongea na viongozi. Wengine wanatamani nirudi, wengine ndo wananiambia kwamba ni sehemu ambayo ya kutafuta maisha, ukiamua urudi, ukiamua basi endelea maisha yako, tunasapotiana hivyo. Kwa mimi naamini nitakuwa kwa Mashujaa, ni mchezaji wa Mashujaa, ni miongoni mwa captain, nimeaminiwa na mimi sitaki kuvunja uaminifu kwa mtu yoyote na kiongozi yote, na tamani ligi kisha niendelee kuwa hapa.
Mapinduzi utakwenda kule?
Inshallah Mapinduzi nitaenda panapo majaliwa.
Nimeona jina lako pale.
Ndio, na mimi ni kitu ambacho nakitaka hicho kama mchezaji.
Upo? Kuna mechi inasumbuaga sana. Zanzibar versus Kilimanjaro Stars ambao ni ya huku Tanzania bara.
Yes.
Umepanga kuwafanyia nini ndugu zako?
Hapana, mimi nahisi itakuwa mpira wa ushindani. Bila
Sio kwamba tafu tunakutana yani leo.
ushindani itakuwa hakuna kitu kizuri. Naona watatoka mashabiki katika hiyo mechi uhakika huku kwenda kuangalia ushindani. Kwa hiyo tukenda pale tunatakiwa tuoneshe kitu, shabiki aone ladha. Nimetoka sehemu moja nimeenda sehemu nyingine, lakini nimepata kile ambacho kilonitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi naamini kutakuwa kuna ushindani na mbinu, kutakuwa kuna vitu ambavyo vitaleta surprise kutokana na ule mchezo ulivyoenda. Na uona katika akili yangu, lakini sisi kama wachezaji tuko kitu kimoja siku zote, tuna upendo, haijalishi wapi na wapi, ila tunapofika sehemu ya pale naamini tutafanya kazi kwa 100% ili kila mtu atimize majukumu yake. Baada hapo tutakuwa ndugu kama kawaida.
Ibrahim, nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Bwana, huyo ni Ibrahim Ame, nyota kutoka Mashujaa FC, Center ya mpira. Tumezungumza naye mengi ile ambacho ametueleza kuhusiana na mwaka huu 2024 kuelekea mwaka unaofuata 2025. Ni sikukuu ya Christmas kuelekea sikukuu ya mwaka mpya kwenye vingi ambavyo unavisikia kuhusu watu wa football. Naitwa Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Hii ni Mpenja TV.